Mwenyekiti wa tume hiyo ya SRC Lyn Mengich amesema kuwa nyongeza hiyo ilipaswa kutekelezwa awali, lakini janga la COVID-19 likaathiri mambo, lakini sasa mambo yamerejea kawaida, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno aliyehudhuria mkao huo.
Siku ya Alhamisi wiki hii, tume ya mishahara nchini SRC ilianza zoezi la kuchukua maoni ya Wakenya kuhusu pendekezo la kuongeza mishahara kwa asilimia 7.1 kwa rais na naibu wake. Ni pendekezo linalozidi kuibua hisia mseto kati ya Wakenya, huku tume ya SRC kupitia mwenyekiti wake Lyn Mengich akisisitiza kuwa ongezeko hilo lililotengewa bajeti ya shilingi bilioni 22.6 halifaidi mtu yoyote binafsi bali afisi na majukumu kwa jumla.
We set pay for a job. We don't set pay for an individual. But an individual may say, yes, this is the pay you have set for this job, but I don't want to take that pay. That is fine. But that does not change the pay for the role.
Siku ya Ijumaa, Rais Ruto aliibua malalamishi kuwa kuna baadhi ya wafanyikazi wa serikali wanaopokea mshahara nyingi kushinda viongozi wa serikali ikiwemo rais. Hivyo basi, tume ya SRC imeanza mikakati ya kuleta usawa katika mshahara kwa kuhakikisha kuwa sekta zinazopokea zaidi ya asilimia 50 kwa mishahara hawapokei nyongeza yoyote, huku zilizo chini ya asilimia 50 zikipata nyongeza kama inavyopendekezwa.
You look at private sector, for the survey that we did, the highest paid CEO was at 3.6 million per month, right? In that survey data for Kenya. Their CEOs earn over 5 million. And therefore, when we speak about the pay of a president at 1.6, then we must therefore put it in context as a country.
Baadhi ya idara zinazokadiria kupokea nyongeza ni kama ile ya utumishi kwa serikali, tume ya walimu ya TSC na vyuo vikuu vya umma, huku sekta za baadhi ya mashirika na afisi za kibinafsi zikisalia bila nyongeza.
The only way you can compare like with like is to make sure it is gross pay compared to gross pay. So in that process of analyzing, we then reached this conclusion that there are state corporations that are paying higher because in the past the focus has been on basic salary.
Katika pendekezo hilo la nyongeza ya mishahara, mawaziri na magavana sasa watapokea shilingi milioni 1 kila mwezi, wabunge na maseneta wakizoa shilingi 741,000 na shilingi 769,000 msawalia. Wawakilishi wadi sasa watapokea shilingi 168,000. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Asante.